Na mimi nimekukosea nini labda?
Moja ya vitu ambavyo tumeshuhudia ama tunazidi kuvishuhudia ni maajabu ambayo Kasongo anazidi kuyaonyesha mpaka sasa. Sasa kama ni mara yako ya kwanza unatazama video yetu na hujawahi kusubscribe kwenye channel yetu, basi tumia muda huu, tumia sekunde 2 hivi kuweza kubonyeza neno subscribe hapo chini ya video ili uwe mwanafamilia wetu wa Simulizi Plus. Bwana, support yako ni muhimu sana ukiwa kama mdau wetu, support yako ni muhimu sana. Yaani ndio kitu pekee ambacho kinatupa range ya kuendelea kufanya kazi. Bwana, tumeshuhudia vitu vingi sana, lakini nimekuja na sini mbili tu leo ambazo tutakwenda kuziangazia kutoka kwenye tamthilia tupendwa na kwenda kwa jina la Huyu Nani kutoka kwa Dubu TZ. Na subscribe then tuendelee. Sasa moja tukio ambalo tumeliona ni tukio la Dubu kipindi yupo pale dirishani. Yaani kipindi anarekebisha ile dirisha, kwa bahati mbaya aliteleza, ni almanusura adondoke chini. Sasa nimekuja na sababu kadhaa ama nimekuja na sababu kadhaa ambazo zimetokea kwenye hii sini na vitu ambavyo huenda Kasongo asingejitokeza vingetokea, yani vingemkuta Abdul. Bwana, kuwa na mimi mwanzo mwisho ili upate kuvijua ni vitu gani hivyo ambavyo nimekuja navyo, nataka nikujuze ni vitu gani hivyo. Sasa kama unakumbuka kwamba kipindi Dubu anakwenda kuanguka, ama naweza nikasema kwamba kipindi Abdul anakwenda kuanguka pale chini, bwana alikuwa ametanguliza kichwa, na kaa ukijua kwamba endapo Abdul angeanguka kwa kiasi kile ambacho ama kwa ile range ambayo alikuwa anakwenda kuanguka, basi nina imani kabisa kwamba angekuwa na hali mbaya sana. Yaani uhai wake ungekuwa ni mdogo sana, kwa sababu angepiga kichwa chini. Hii huenda ingemletea shida kubwa sana maishani mwake, na huenda hata angepoteza uhai, kwa maana asilimia kubwa ya mwili wa binadamu na kama vitu vya muhimu ambavyo vinapatikana kwenye mwili wa binadamu, kitu ambacho kinatakiwa uangalizi mkubwa sana ni kichwa. Yaani ndio maana hata dereva boda boda wakipata ajali waga wanashauriwa wavae helmet. Ina maana kwamba hata wakipata ajali basi naweza nikasema kwamba ule yani naweza nikasema kwamba ule yani kipindi unaanguka chini, ule mshindo ambao unatokea kwenye kichwa chako ukiwa ni mshindo wa nguvu, basi unaweza ukakufanya wewe bongo zako ziweze kuyumba au uweze kupoteza maisha papo hapo. Ni sababu ambazo zimejitokeza. Sasa tunaona kwamba tayari Abdul akasaidiwa, na mimi naweza nikasema kwamba Kasongo alikuwa anajua hichi kitu kwamba kitatokea. Yaani ina maana pale alikuja tu kumsaidia Abdul akiwa anaamini kabisa kwamba hili jambo litatokea. Kama hili jambo litatokea, basi yeye alikuja kama msaada kumsaidia Abdul. Sasa Abdul kipindi anakwenda kuanguka, bwana Kasongo alikuja na kuweza kumzuia, yani kuzuia kupitia macho yake. Kama kawaida yake Kasongo ana uwezo wa kucontrol kitu kupitia macho yake na kitu hicho kisitokee, na ana uwezo wa kuona matukio ambayo hayajatokea na hayo matukio yakatokea. Sasa kama ana uwezo wa kuona matukio ambayo hayajatokea, basi ni hili ni tukio, naweza nikasema kwamba ni tukio ambalo Kasongo aliliona dhahiri kabisa kwamba litakuja kutokea. Yeye alichokuja kukifanya, alikuja kumsaidia tu Abdul. Sasa Abdul anashangaa kwamba mtu nianguke kwa design hii halafu nisifike chini, mwisho wa siku nirudi vile vile nilivyokuwa. Bwana, hii ni sababu mojawapo ambayo inampa shaka, inamweka, yani naweza nikasema kwamba inamwacha njia panda. Abdul anabaki akiwa njia panda kwa hii sababu ambayo imetokea. Yani anakwenda kuanguka, mwisho wa siku afiki chini, afu then anajikuta akiwa amerudi kwenye hali ambayo alikuwa nayo kama hapo awali. Hii ni sababu ama ni tukio ambalo litamwacha njia panda sana Abdul endapo akikaa akifikiria vizuri atagundua kwamba kuna kitu ambacho sio cha kawaida kilitokea kipindi anakwenda kuanguka.
Na tukiachana na hapo, tunakuja upande wa pili. Sasa nikasema kwamba tunakuja kwenye sini ya pili. Bwana, hii sini moja kwa moja ni sini ya brother, ama naweza nikasema kwamba brother Abdul ambaye ni Dubu. Sasa Dubu siku zote alikuwa akimsikia Simon, lakini bado alikuwa hajawahi kukutana na Simon. Kwa Simon mwenyewe. Sasa leo hii Simon tunaona kwamba amejitokeza kwa Abdul na amekuja na mtu wake kabisa, yani mtu ambaye ataweza kumaliza kazi. Naweza kusema kwamba finisher ni mmalizaji ambaye anaweza akamaliza kazi, kwa maana wamemtafuta Abdul kwa muda mrefu na alikuwa anaonekana kwamba Abdul yani ndo kikwazo kikubwa sana kwenye kazi zao. Sijajua kwamba Abduli ni kazi gani ambazo anaonekana kuwa kikwazo kikubwa kwenye kazi zao mpaka inafikia hatua wanataka wamuondoshe ili wao waweze kufanya vitu vyao wakiwa na amani, wakiwa na uhuru. Ni kitu ambacho bado najiuliza na bado sijakijua kwamba ni nini ambacho kinawapelekea mpaka wamuinda Abduli kwa namna kama hii. Sasa mwana Simon amekuja kwa lengo la kutaka kummaliza Abduli. Sasa kuna sababu ambazo ama kuna prediction ambazo zitatokea kwenye hili tukio. Mimi prediction yangu ya kwanza, na imani kabisa kwamba kama Kasongo ana uwezo wa kuona matukio ambayo hayajatokea na yakatokea, basi ili tukio la Abdul kwenda kupigwa risasi moja kwa moja atakuwa ameliona na atakuwa mtu pekee ambaye atakuja kumsaidia Abdul. Kwa hiyo mimi prediction yangu nategemea kumuona Kasongo kwenye nafasi inayofuatia anamsaidia Abdul. Yaani Abdul apigwe risasi pale atasalimika salimini. Hiyo ndio prediction yangu ambayo kwa leo nimeamua kuja nayo, na hizo ni baadhi ya sini mbili ambazo mimi leo kwa leo hii nimezigusia ili upate kuelewa nini ambacho kinaendelea ama nini ambacho kinakwenda kuendelea. Sasa hakikisha una support, hakikisha una subscribe, hakikisha tutakutana kwenye nafasi nyingine tena ili tupate kujua nini ambacho kitakuwa kinaendelea, nini ambacho kitatokea nafasi inayofuatia. Hii ni Simulizi Plus. Hakikisha una subscribe kama support yako, na thank you for watching this video. Asanteni sana.
This is a long road we crave for a ray of sunshine. Now we are halfway. This is the moment I've been dreaming of my whole life. We got a long ride ahead, need to leave in no time. Hoping the better, 'cause I'm a fraction of myself. Running forever, I'll be if there is nothing there. Feel adventurous.
Shine. Now we are